Viongozi wa vikundi vya usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi BMUs wilayani Chato ambao wanaendelea kushirikiana na wavuvi haramu watachukuliwa hatua kali za kisheria. Akizungumza katika zoezi la uchomaji nyavu haramu na kokoro pamoja na timba katika kata ya Nyamirembe, mkuu wa wilaya ya Chato Shabani Ntarambe amesema zoezi la kufuatilia wavuvi haramu ni endelevu ambalo si la majini tu bali hata nchi kavu. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Ni zoezi la uchomaji vifaa haramu zinazotumika katika uvuvi wa samaki, ambapo baadhi ya viongozi wamelalamikiwa kutokuwa waaminifu, kama anavyoeleza mwenyekiti wa BMU ya Nyamirembe, Bashiri Mwanampala.
Wenye viti wa BMU tujaribu kubadilika. Hizi zana mnazoziona zinakamatwa kwenye miaro yetu sisi wenyewe. Tuulizane, wavuvi wanaovua hizi nyavu haramu wanapitia wapi? Wanavua tunawaona, na wanarudi tunawaona, na wanatuuzia samaki tunawaona.
Maafisa uvuvi wa mifugo kutoka halmashauri ya wilaya ya Chato wamesema mipaka ziimarishwe ulinzi wa kutopitisha nyavu haramu, na raia wema wametakiwa waendelee kushirikiana na halmashauri hiyo.
Kwa hiyo sisi kama serikali, juhudi ambazo sasa tutafanya ni kwamba tutashirikiana na raia wema kufichua wale wanaofanya biashara ambao sio waaminifu, na tutazikamata popote ambapo tutazipata.
Serikali ningeshauri iweke udhibiti mkubwa mipakani ili waweze kuzidhibiti hizi nyavu. Hizi nyavu zimepigwa marufuku dunia nzima. Sasa kwa nini zinakuja huku kila wakati zinatuhangaisha? Na hizi zisipoingia hapa watu hawawezi kuzitumia.
Na mkuu wa wilaya hiyo Shaban Ntarambe akagongea msumari.
Viongozi wa BMUs ambao watashindwa kufuata mfano mzuri wa baadhi ya BMU zilizobadilika. Mfano mzuri ni hapa Nyamirembe, huyu mwenyekiti Bashir Manampa na baadhi ya wa viongozi wa BMU kama huyo aliyesoma taarifa wameamua kubadilika. Wale ambao hawajaamua kuungana na wito wa serikali, tutaendelea kuwachukulia hatua stahiki za kisheria, kwa sababu mbali na dhamana ya uongozi watakuwa wanavunja sheria.
Shughuli za uvuvi wilayani Chato zinafanyika kilomita za mraba 896 katika ziwa Victoria, ambapo kuna BMU 24 na mialo 36. Nikiripoti kutoka wilayani Chato mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.